Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo hii nimefika kwa Sheikh Iddy, wala sijategemea kama nitafika. Kama unafuatilia darsa hizi za Sheikh Iddy, na kuomba usubscribe katika chaneli yake. Sheikh Iddy, na maswali yangu nataka nikuulize. Eti ni kitu gani ambacho kinachosababisha watoto sasa hivi kupotea katika ulimwengu wetu huu? Ni kitu gani ambacho kinachosababisha watoto kupotea?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza nashukuru Mungu kwa kunitembelea nyumbani kwangu. Nafikiri juzi tulionana Forodhani kule na sikutegemea kama utafika nyumbani kwangu, lakini namshukuru Allah kakupa afya, umejaliwa na Allah kufika nyumbani kwangu. Swali ambalo uliloniuliza kwamba ni kwa nini watoto wanapotea, wengine wanaibiwa katika kipindi hichi, hasa kwa huku kwetu Zanzibar. Labda mimi niseme kitu kimoja tu. Watoto wanaibiwa na watu kwa sababu ya tamaa ya maisha, kwa sababu watu wengi sana wanakuwa wanawatumilia watu kwamba kakamateni watoto fulani kisha mimi mje mniuzie. Ima wanaweza wakauziwa viungo wale mabosi ambao wanawatuma watu, au wanaweza wakawatumikisha wale watoto katika masala ya madawa kulevya, masala ya unga. Kwa kuna watu maalumu ambao wanatumwa na mabosi kwa ajili ya kwenda kuwateka watoto hao. Lakini muda mwingine pia kuna watu pengine familia fulani na familia fulani na bifu, au pengine wanachukiana, au pengine wanarogana. Sasa mmoja wapo akashindwa, akaona awatumilie watu kwa ajili ya kwenda kuwateka watoto hao. Kwa hiyo sababu kubwa ni watu kuingiwa na tamaa ya maisha, kwa sababu wanatumuliwa. Mtu anatoa pesa nzuri, anawalipa, bana, mimi nataka ukamteke mtoto fulani, mtoto fulani, mtoto fulani. Kisha wale watoto wanaletwa, wakiletwa kwa bosi yule anawatumikisha katika madawa kulevya. Kuna wengine wanafanyiwa liwati, kuna wengine wanabakwa, kuna wengine wanatelekezwa sehemu ambayo watu hawaijulikani. Kwa sababu kubwa hii inapelekea kufanya hivi ni sababu watu wameingiwa na tamaa ya pesa, kwa sababu wanajua mimi nikimteka mtoto fulani nitalipwa, nitapata pesa. Kwa ndio maana anafanya ile kazi kwa ajili ya kupata pesa, kipato chake ambacho kitakachomlisha katika ulimwengu. Kwa sababu kubwa ni hiyo, watu wameingiwa na tamaa ya maisha.
Sheikh Iddy, utawaambia vipi wazazi ambao walikuwa na watoto ili kuwalinda watoto wao, kuwaepusha na mitihani hii ya dunia sasa hivi? Je, unawaambia nini wazazi hao?
Labda cha kuwashauri wazazi, kuna kitu kinaitwa tarbiyatul aulad, malezi ya watoto. Wanasema samaki mkunje angali mbichi, mtoto unavyomlea basi ndivyo atakavyokuwa. Kwa hiyo wazazi kama wazazi wanawahusia kwamba kwanza wawalee vizuri watoto wao ambao wanaishi nao katika majumba yao. Pili, wazazi nawaambia kwamba wale watoto wao ambao wanawalea wajitahidi watafute marafiki wazuri, ili wale watoto wao wapate watu wa kuwashauri na wapate watu wa kucheza nao vizuri. Lakini pia tatu, nachokiwashauri wazazi wetu au wazazi wangu mimi na wazazi wa watoto wengine kwamba wakae vizuri na watoto wao, wawachunge sana. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ul an ra'iyati. Mtume asema nyinyi nyote ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kile alichokichunga. Kwa baba ni mchunga kwa mama, mama ni mchunga katika mali ya mumewe, lakini pia wazazi wawili ni wachunga kwa watoto wao. Kwa ushauri wangu mkubwa kwamba vitu vitatu hivyo, wawatafutie marafiki wazuri watoto wao, lakini pia wawatunze na tarbiyatul auladi ipatikane. Lakini pia sababu watatu, wazazi kama wazazi wanatakiwa wawachunge kwa makini sana watoto wao, ili Mwenyezi Mungu awaepushe na janga hili la kuibiwa watoto. Hayo ndio mawazo yangu kwa wazazi wote ambao wananisikiliza hapa, na Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi tukifanya hivyo inshallah.
Insha Allah, kwa uwezo wake Mungu atufanyie wepesi insha Allah, atulindie watoto wetu, atulindie na watoto wa wenzetu.
Amin.
Dunia sasa hivi jamani imeharibika. Dunia, binadamu wote wameharibika. Kwa sababu mtoto hata ukisema umchunge, kuna baadhi ya watoto wengine hawachungiki.
Unaweza ukamchunga sasa hivi mtoto, wewe una pirika zako, lakini yeye akatoka akaenda huku akaenda huku. Insha Allah tunaomba serikali kwa uwezo wake Mungu, serikali kama serikali, mnapopewa taarifa za watoto wamepotea, basi msichukulie kama serikali ndo serikali, tumfate hatua, sheria zichukuliwe, uthibitisho, ili na sisi angalau kama wazazi tunapopeleka kesi zetu kwenye serikali tunajua kesi zetu zinafanywa kazi. Insha Allah Mungu atufanyie wepesi, atulindie watoto wetu, atuepushie na mitihani ya dunia aliyokuwa sasa hivi anaendelea insha Allah. Mungu atufanyie wepesi kwa kila penye uzito. Allah atufanyie wepesi kwa kila panapo mahitaji, panapo shida za watu Allah afanyie wepesi. Na dunia yetu hii atujalie mwisho mwema insha Allah. Kama unafuatilia darasa hizi kutoka kwa Sheikh Iddy Online TV, usisahau kusubscribe na kufuatilia darasa hizi insha Allah. Kwa uwezo wake Mungu atufanyie wepesi kwa kila jambo.